Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 3. Tafadhali ni kope lako sikio niweze kukumegea kwa kina. Swala la kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti kwenda kuleta amani katika taifa ambalo mapigano yanapiganwa mchana na usiku limeweza kugonga vichwa vya habari, huku Wakenya wakiwa wanauliza serikali maswali, mbona wanataka kuwatuma maafisa wa polisi Haiti kipindi ambapo wameweza kujua ni kipi ambacho kinaendelea pale. Serikali imeweza kuinsist kwamba maafisa wa polisi lazima waweze kwenda pale, licha kwamba wiki iliyopita maafisa wa polisi wenyewe waliweza kujitokeza na kuweza kukataa kwamba waendi Haiti kwenda kuleta amani. Tumeweza kuelewana mpaka hapo. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024, Wakenya wameweza kustaajabu na habari ambazo zimeweza kutolewa na serikali ya Bwana Ruto chini ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuhusiana na kutumwa kwa maafisa wa polisi upande wa Haiti, kipindi ambapo mataifa kama vile US, mataifa kama vile Germany, mataifa kubwa kubwa, Israel haijaweza kutuma maafisa wao wa polisi kwenda kuleta amani pale. Akizungumza upande wa Machakos, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba mipango imeweza kukamilika ya kuweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, maafisa wa polisi 1000. Na Kindiki anatuambia kwamba, cha kushangaza, sikiliza hapa. Kindiki anatuambia kwamba hapo awali kulikuweko na issue kidogo ya mahakama ambayo iliweza kuwazuia wasije wakawatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Lakini Kindiki anatueleza kwamba eti kwamba ile issue kidogo imeweza kukua solved, imeweza kukua resolved. Sasa swali ambalo nauliza ni hili: kipindi ambapo Kindiki anatuambia kwamba ile issue ya mahakama imeweza kukua solved, tumeweza kuambiwa kweli na mahakama eti kwamba sasa serikali iko na mamlaka ya kuweza kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti? Ni ishara kwamba kuna biashara ambazo zinafanywa kati ya serikali na Martha Koome. Wanapigiana simu, wanabadilisha vitu, badala ya kuweza kubadilisha vitu waweza kuambia Wakenya, wanabadilisha vitu, wana keep yale makaratasi. Because me and you knows very well that hakuna hukumu wowote ambao umeweza kutolewa kutoka mahakamani ambao sasa hivi unaruhusu serikali iweze kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti, kwa sababu mahakama iliweza kuambia serikali kwamba hawana mamlaka ya kuweza kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Serikali iko na mamlaka ya kuweza kutuma KDF kwenda kuleta amani. Ujumbe wa Kindiki kwamba maafisa wa polisi sasa wako njiani kuelekea Haiti unakuja kipindi ambapo hawa majambazi wameweza kuteka nyara miji mikuu upande wa Haiti, wameweza kuchoma afisi ya Minister of Interior upande wa Haiti, wameweza kuchoma Supreme Court ya Haiti na wameweza kuteka nyara. Wameweza kuteka nyara airport ya Haiti. Swali langu kuu ambalo nauliza mpenzi mtazamaji, hawa maafisa wa polisi watapitia wapi waweze kuingia Haiti kipindi ambapo majambazi wameweza kuteka nyara airport kuu ya Haiti? Ujumbe wake Kindiki vilevile unakuja kipindi ambapo Haiti imeweza kutangaza state of emergency. Hakuna mtu mwenye anapita mchana, hakuna wenye wanatembea usiku. Vita upande wa Haiti vinaendelea kuescalate mpaka wananchi wameweza kuuliza, je, maisha ya Wakenya ambao ni maafisa wa polisi yataenda kukua kivipi kipindi ambapo wanajeshi upande wa Haiti wenyewe wameweza kushindwa Kuleta utulivu katika taifa lile. Huu ni ujumbe wake Kithure Kindiki akisema kwamba sasa wamekwisha maliza kila kitu, wamekwisha malizana na ile issue ya mahakama, na sasa hivi kitu ambacho kimeweza kusalia ni maafisa wa polisi 1000 kupandishwa ndege moja kwa moja mpaka Haiti.
There was a small court matter. That small matter has been resolved because the court said we needed to have a reciprocal agreement with the Haiti. That reciprocal agreement has already been signed about a week ago. So we are now in the pre-deployment stage. All the other programs are in place, including the status of forces agreement and the laws on detention, arrests, and other enforcement measures are now in place. The standard operation procedures are in place, and Kenyan police officers will be just part of the multinational security mission in Haiti. Kenya is the lead nation, but there are so many other countries that have pledged to contribute troops. And this came from the mandate of the United Nations Security Council. So it's part of our international obligations. The court matter has been addressed. And that other rumor you are talking about, I think tell the source of that rumor to return it wherever it came from.
Umeweza kumsikia? Alafu nataka kuniambia kwamba tuko na taifa sasa ambalo linawatetea wananchi. Kumbuka kwamba hata maafisa wa polisi ni wananchi. Hawa maafisa wa polisi wako na jamaa zao ambao wanawategemea na wanapelekwa katika taifa ambalo linapigana. Badala ya kuweza kuchukua KDF ndio wako na ujuzi, wanachukua hawa watu ambao wanapigana kipindi cha maandamano. Anyway, kabla hatujaweza kuendelea mbele, wacha ni kuombe mpenzi mtazamaji, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, kapiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Vile vile mpenzi mtazamaji, wacha nikukumbushe kidogo kwamba tulikuwa na challenge ya kuweza kumchangia Mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba angalau tunamchengea kanyumba kadogo tu hivi. Mama Monica ni single mother, yuko na watoto 4 na ni mgonjwa. Anyway, sikiliza hii update kidogo alafu tuweze kusonga mbele.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake. Nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumuelewa Mama Monica kile ambacho anakizungumza. Kutokana na ugonjwa wake iliweza kubidi kwamba akafukuzwa kutoka mahala ambapo alikuwa anafanyia kazi. Unaelewa kipindi ambapo mtu amekaa mgonjwa Hata kuraise pesa za kulipa rent mahala ambapo alikuwa anachapia kazi, mshonaji wa kushona manguo, ikawa vigumu, akafukuzwa akarejea nyumbani kwake. Kule nyumbani kwake yeye ndio kila kitu, chakula, kila kitu. Ikiwa mpenzi mtazamaji umeweza kuguzwa, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuchannel 50 yako, 100, 200, 1000, 5000 na kuelekea mbele, tuweze kuhakikisha kwamba angalau tunamjengea kanyumba kadogo. Kuna wapenzi watazamaji kama vile Pauline Raburu, Paul Ng'ang'a, Richard Mimaria, Kiriro Samuel, Melab Obae pamoja na Pius Maluki wameweza kutuma kitu chao kidogo. Nawe unaweza ukasukuma chako kidogo. As we speak sasa hivi tuko 49,120. Tuendelee na huo moyo mpenzi mtazamaji, na Mwenyezi Mungu ataweza kuwabariki. Back to the update. Just imagine maafisa wa polisi wanatumwa katika taifa ambalo wanajeshi wa taifa lile wameweza kushindwa. Kitu ambacho kinanishangaza ni moja, maafisa wa polisi wanatolewa kwa third world country kwenda kuleta amani huko, kipindi ambapo Haiti iko karibu na United States of America. Amerika yenyewe haijaweza kutuma maafisa wao wa polisi kwenda kuleta amani pale. Amerika ndio inapeana pesa kuja hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto wa watu wanaenda kuleta amani pale, katika taifa ambalo amani imeweza kusambaratika, hakuna, ni vita mchana na usiku. Ni kushangaze ni hivi, Amerika ina force Kenya iweze kutuma maafisa wa polisi upande ule, kipindi ambapo Amerika mnamo siku ya Jumapili usiku waliweza kutuma Marine Security, wakapitia chini ya maji wakaelekea mpaka Haiti. Kipindi ambapo walienda Haiti, waliwatoa ambassador pamoja na wafanyakazi wa embassy ya US upande wa Haiti. Tena hao Marine Air Force wakarudi US. Wewe si ujiulize, mbona Amerika ikuweza kutuma hao watu wa Marine waende kuleta amani pale? Wakawatuma wakaenda wakatoa watu wao. Lakini sasa third world country ndio inakuwa forced, inakuwa pinched itume maafisa wa polisi pale waende kuleta amani. Ni kipi ambacho kinaendelea hapa ambacho Kenya haijaweza kuambiwa? Is this not a sacrifice? Hilo ndilo swali ambalo hata mimi najiuliza. Na ujumbe wa Kindiki unakuja baada ya William Ruto kuweza kupigiwa simu mnamo siku ya Jumamosi usiku na Secretary General wa America Bwana Antonio anaitwa Blinken, ambapo waliweza kusema kwamba Kenya iweza kuwatuma maafisa wa polisi upande ule wa Haiti. Na nimekueleza kwamba Kenya inaforsiwa iweze kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kipindi ambapo Amerika yenyewe haijaweza kuchukua hiyo hatua. Wakenya wameweza kughadhabishwa na kitendo hichi cha Kenya kuendelea kuforce kutuma maafisa wa polisi upande ule wa Haiti kipindi ambapo hali ya kiusalama inazidi kukua mbaya. Kuna Mkenya kama vile Joe Nyaga akasema kwamba what worries me is that US itself has refused to send their troops there, but they want Kenya to send its police. Seriously, it does not make sense unless there is something we are not being told. Exactly. Nimekuambia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kufanywa kati ya serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Haiti, yani serikali ya Marekani. Kenya hatujui. Kumbuka kwamba Marekani ndio inatoa pesa maafisa wa polisi wa Kenya waende pale, kipindi ambapo Amerika haijaweza kutuma maafisa wao pale. Aha. Ruben Mukai akasema kwamba if the prime minister himself cannot return back to his country, what's our police going to do unless to overthrow the government and retain their prime minister on power? Unasikia? Kitu ambacho ameweza kusema ni hichi. Kama Ariel Henry aliweza kutorokeshwa kutokea upande wa Haiti kwa sababu ya kiusalama, prime minister mwenye kuna security, what about maafisa wa polisi hao wenye wanarushia wananchi tear gas?
Nyayo Vasiriski akasema kwamba Kindiki, go and tour Haiti yourself and come with the report on the ground before you send the Kenyan police there. Sitaki ni kule mambo mengi, nimeweza kukuelezea kile ambacho Kindiki ameweza kuzungumza. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali inazidi kulazimisha wawatume wa Kenya upande wa Haiti waende waleta amani, kipindi ambapo taifa ambalo lina waforce waweze kutuma maafisa wa polisi upande ule halijaweza kutuma hata Air Force ya Amerika waende kuleta amani. Na cha kushangaza, mnamo siku ya Jumapili US Marine Air Force iliweza kuelekea upande wa Haiti, wakawatoa ambassador pamoja na wafanyakazi wa embassy wakawapitishia chini ya maji. Sasa Wakenya wanaenda kufanya nini? Kama wale walienda usiku, Wakenya wataenda kufanya nini? Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea ni mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, usiondoke bila ya kuweza kuchannel kitu chako kidogo tuweze kusaidia Mama Monica. Tupatane kwa kanda ijayo.